Lakini Sallam mwenyewe sasa hivi si anaela na redio yake sasa hivi.
Ndio maana nakwambia hivi, Sallam SK alikuwa anafanya kazi na AY. AY akampeleka kwa Diamond. Baada ya Diamond kwenda kupiga magoti kwa AY, anataka kutoboa kwenye soko la kimataifa.
Alipiga magoti kabisa.
Unakataa nini sasa? Mimi ndio nakupa. Kuna mwanamuziki ana connection za nje kama AY. Wewe unajua ile kolabo ya Diamond na Davido aliyesababisha ile kolabo nani?
Ni Ruge.
Ruge. Ndio nakupa sasa, usiozijua wewe.
Acha nizijue kwamba Ruge hakuhusika.
Nakwambia ni AY. AY ndio alisababisha ile kolabo ya Diamond pamoja na Davido. Na ile kolabo haikuwa ya Diamond.
Kwani nani?
Ile kolabo ilikuwa ya Ommy Dimpoz. Watu si hawajui.
Sasa ilikuwaje mpaka aifanye Diamond?
Alitapeli. Aliingia kaleta ujanja ujanja, AY akaona huruma, na kwa sababu ameshaomba kuwa chini ya AY, AY akaona tayari huyu ni msanii wangu. Wacha ili dili nilikwepeshe nililete kwa msanii wangu.
Kwa Diamond.
Nataka niwaambie nyinyi hamjui Diamond yuko chini ya AY.
Mbona Ommy mwenyewe pia ni kijana wa AY?
Sasa wewe usichokielewa ni nini? Kwani Ommy kuwa kijana wa AY na Diamond kuwa kijana wa AY, hapo cha ajabu kiko wapi?
Diamond alishie kurali na hawa watu. Alikuwa na roli sana na Shetta, akaja akaroli na Ommy, washikaji wakubwa kabisa. Lakini ushikaji ulikufa ghafla. Hii ilisababishwa nini? Kwamba unatoa fact. Hebu tupe fact mbili.
Walipishana kimaslahi.
Ni maslahi.
Ni maslahi tu. Ni maslahi na mtu mmoja kujiona yeye ni mkubwa, kujiona yeye ni mkubwa kuliko watu wote, watu wakaweka kando. Si unanielewa? Lakini I'm telling you, hakuna Mtanzania anayejua wala mtu yoyote anayejua duniani. Nawaambia leo Watanzania, Diamond hana hela. Mwanamuziki wa kwanza kuwa na fedha nyingi Tanzania ni AY. Mwanamuziki wa kwanza kuwa na investment nyingi ni AY. Na kingine msichokijua, Diamond yuko chini ya AY. Yaani AY ni msimamizi wa mwanamuziki Diamond Platnumz, indirect so direct. Watu hawajui.
Sasa ni mpya. Watanzania wanaenda kushangaa hiyo.
Watu hawajui, na Diamond anapiga magoti mara kibao kwa AY.
AY.
Mara kibao.
Sasa mbona AY Diamond amekuwa mkubwa kuliko hata AY?
AY Diamond amekuwa mkubwa
kwenye muziki. kuliko hata AY kwenye muziki.
Ni vitu vya kawaida. Meneja wa Davido. Davido ni mkubwa kuliko meneja wa Davido. AY ameshatoka kwenye hizi vurugu.
Drama na nini?
Ameshatoka. AY ni mfanyabiashara mkubwa. Not hiki ninachokuambia. Hakuna mwanamuziki mwenye pesa nyingi zaidi ya AY.
Lakini mbona vitu vya hatuvioni hata magari makubwa
Huwezi kuona kwa sababu sio mtu wa show off na Nakwambia huwezi kuona kwa sababu AY sio mtu wa show off na sio mtu wa kutaka kila anachokifanya kionekane.
AY ni msanii.
Yuko kimya, vitu vinafanyika, yeye yuko kimya.
Na kuuliza maswali mengine ya msingi kabisa. Unafikiri wasanii wa hapa nyumbani wanapotezwa na nini? Nakutajia majina kama matano hivi. Kulikuwa kuna Mo Music, kulikuwa kuna Baraka Da Prince na vijana wengine kama kina Mira, walikuwa wanafanya muziki mzuri tu, lakini ghafla tunaona wanapotea. Hii inasababishwa na nini?
Kuna sababu kama mbili au tatu. Kwanza kuna discipline, nidhamu. Nidhamu, uheshimu management yako ile kufikisha ikakufanya wewe kuwa mira. Hilo la kwanza. La pili, heshimu muziki wako. La tatu, jiheshimu
kama msanii.
Kama msanii. Ukikosa hivyo vitu huwezi kusurvive. Na ndio maana umeona kuna vijana wengi sana wana vipaji, lakini wameishia wapi? Ni kwa sababu wanakosa baadhi ya vitu. Hata uwe na kipaji kiasi gani, ukishindwa kuheshimu kile kipaji chako, ukishindwa kuheshimu ile management inayokuzunguka, huwezi kufika. Tunamsema Diamond Platnumz, lakini I'm telling you, moja ya wasanii ambao wanaheshimu kipaji chao na kuheshimu management yake ni Diamond Platnumz. Ndio sababu inayomfanya kuendelea kuwepo pale.
Ataendelea kuwa namba moja.
Atashuka.
Kwa hapa Bongo.
Atashuka.
Inahitaji muda.
Atashuka. Nakwambia atashuka.
Bado ana muda mwingi sana. Fanya vizuri.
Very soon Diamond anashuka.
Sababu kitu kimoja, investment anaifanya, yuko serious kwenye kazi. Wewe kwa wasanii wanaekuja unahisi kwamba kuna mtu anaweza akampindua Diamond?
Sasa hivi huwezi kumleta Migos I mean Jay-Z ukamfananisha na Migos.
Hawezi.
Huwezi. Migos wanafanya vizuri, lakini Migos sio matajiri kama Jay-Z.
Kama Jay-Z.
Yule ni mtu ambaye ameshafanya investment ya kutosha. Sasa hizi anafanya mziki kwa sababu upo kwenye damu yake. Ndivyo itakavyokuwa kwa Diamond Platnumz. Watakuja vijana wadogo wakina Jay Melody, wakina Marioo, watafanya vizuri.
Unaweza kufikia ukubwa huo?
Exactly. Watafikia. Wanaweza wasifikie ule ukubwa wa kiuchumi, lakini wakafikia ukubwa wa kimuziki na waliofika na wakapita.
Kimuziki. Unashauri nini vijana? Wako wengi, umewataja Jay Melody, Marioo, kina Kusa, kina Ronze, wakina Loni Boy, Lody Music.
Sawa. Voice.
Kuna listi ya upcoming artist kama 15 sasa hivi. Ikibasti ile unaiona wapi?
Na waona mbali. Muone tu bwana mdogo Mavokali. Angalia wimbo wake ulivyofika mbali. Sawa. Sasa anahitaji utulivu. Ile timu iliyomsaidia kumsogeza kumfikisha pale kwenye mapopo. Sio kwa sababu umeshakuwa na mapopo tayari sasa unaotambaa. Unaona sasa huyu aliyenifikisha kwenye mapopo hanifai na hahitaji mtu mwingine. Hapana. Huyu aliyekufikisha kwenye mapopo mwache pale pale alipo. Ila unachotakiwa kukifanya ni kuongeza mtu ambaye atakutoa pale kwenye mapopo akuvushe sehemu nyingine. Si unanielewa? Ndicho alichokifanya Diamond Platnumz. Alifanya kazi na Babu Tale, alifanya kazi na Said Fella, lakini akagundua Babu Tale na Said Fella hawawezi kumvusha international. Hakuwaacha. Alienda kwa AY, akaongea na AY, wakazungumza, wakafikia mwafaka. AY akamwambia Sallam SK, nenda kafanya kazi na bwana mdogo,
Msogeze,
tumsogeze, kuna pasenti yetu hapa tunapata. Kwa Sallam SK ana kazi yake pale, si unanielewa? Lakini Diamond Platnumz hakumfukuza Babu Tale wala
Wala Mkubwa Fella.
Mkubwa Fella, kwa sababu alijua Sallam SK mbinu zake zitakuwa nje, lakini napohitaji mbinu za ndani loko, yupo Mkubwa Fella na Babu Tale. Kwa hiyo hawa vijana wanafeli hapo. Baraka the Prince, kisa cha kuanguka, alikuwa anasimamiwa na Kidibwai wa Mwanza, ni mtangazaji
Wa Mwanza, DJ, producer,
na ni producer, na ndiye aliyemfanya Baraka the Prince kuwa Baraka the Prince.
Baraka huyu.
Baada ya kukua akaona huyu sasa Mwanza Mwanza hanifai, nahitaji sasa dada. Kumbe mjinga wa akili, angeweza kutumia akili kwamba Kidibwai, wewe umenifikisha hapa, lakini tunahitaji wigo sasa, twende Afrika Mashariki. Kwa nini tusimuongeze mtu ambaye anaweza akatuvusha? Wewe ukawepo, lakini tumuongeze mtu ambaye mkishirikiana tutaenda Afrika Mashariki. Mnaenda Afrika Mashariki, mnakaa wote pamoja, mnafikiria bwana huyu ametufikisha Afrika Mashariki, bwana Kidibwai, bwana fulani, kwa nini tusiongeze mtu ambaye anaweza akatupeleka Nigeria, South Africa, akatupeleka Mozambique, akatupeleka Ghana? Mnaongeza timu, sio unapunguza unaweka mtu. Never ever. Watu wafanye hivyo.
Alikata mti akapanda mti.
Hiyo ndio failure. Unakata mti unapanda mti, kumbe ndo kiangazi kimeingia.
Hamna mvua.
Hamna mvua.
Na Ruby ni kati ya wasanii wenye vocal sana, na Ruby anajua. Wewe mwenyewe unajua.
Nidhamu. Ruby, moja ya vitu ambavyo vinamwangusha ni nidhamu. Hawezi kuheshimu management, hawezi kuheshimu kauli ya management, hawezi kufuata protocol za management. Ruby ni mtu ambaye akiamka anachokiwaza ndio hicho hicho akifanya.
Ushakutana naye?
Wakati nakutana naye sikuwa nimeanza kufanya hizi vitu vya criticizing.
Vya fact.
Vitu vya fact sikuwa nimeanza kufanya. Kwa hiyo sikupata nafasi ya kuongea naye, lakini hata wakati nakutana naye hatukuwa na ukaribu. Yani actually Yeah, we are not close.
close.
Sasa mtu ambaye hamko close unaanzaje anzaje?
Kama una jambo na
Unaanzaje anzaje? Atanipata kwa kupitia Face Media.
Face.
Sasa hivi anavyonisikia kwa kupitia Face Media ajifunze, kwa sababu I'm telling you, wapo wasanii wengi, wapo watu wengi, wapo matajiri wengi wananiambia, Pimbi, tunajifunza vitu vingi sana kwa kupitia fakti zako. Wasanii wengi.
Unahisi Ruby anaweza kuwa msanii namba 1 kwa wasanii wenye vocal na wanajua kwa hapa kwa wanawake?
Ruby akisema fate protocol, akae chini. Hakuna mwanamuziki Afrika Mashariki wa kike Afrika Mashariki wa kike atakayesogea.
East Africa.
Hayupo. Hayupo baba, ushamkuta live. Ni hatari. One of the most talented Female artist. Ruby.
Nini kifanyike kwake?
Discipline tu, ajituni tu kwenye discipline. Awe na discipline, awe na nidhamu. Ndio maana nikwambia kuna vijana wengi sana wanapotea kwa sababu hawana nidhamu. Hawana nidhamu.
Kati ya Zuchu na Nandy, talent iko wapi?
Kati ya Zuchu na Nandy, she's very talented. I'm telling you.
Kwa nini? Mbona mimi naona kama Zuchu yuko?
Kwa sababu ya unajua watu wanamchukulia Zuchu mkubwa kwa sababu ya ule ukaribu wa Diamond Platnumz, yuko WCB, lile jina ya WCB, ule ukubwa wa Diamond Platnumz, na watu wanamchukulia vile vile Zuchu. Zuchu sio mkubwa. Ameenda juzi Marekani amepigwa makofi, hamna mashabiki. Kana ukubwa gani? Wewe unaweza kuwa mwanamuziki mkubwa alafu unaenda Marekani una mashabiki.
Mbona kama watu walikuwepo, sema tu wanaonyeshaga zile views za kutaka kuharibia.
Hakuna watu walikuwepo, zile video ziko clear. Ye mwenyewe amelia na ameconfirm. Zuchu amelia na ameconfirm.
Ina maana gani sasa kulia? Kuaminisha watu kwamba ameshindwa?
Hii ndio inatupa taswira kwamba hawa bado wadogo. Mbosso juzi kaenda amepigwa makofi, hamna mashabiki, hamna nini. Kaimbia vitu vitupu. Hii ndio picha inayotupa kwamba hawa ni bado wadogo.
Wanahitaji kukua.
Ni wakubwa when you talk about East Africa. Ukishavuka Afrika Mashariki, hawa kina Zuchu kina Mbosso bado wadogo sana. Yaani ukishavuka mipaka ya Afrika Mashariki, Zuchu Mbosso bado wadogo sana.
Nandy anaweza kakimbiza kwa.
Hawawezi wakamsogelea Nandy. Hawawezi.
Pata show Mr. Pimbi. Kuniambia hapa
I'm telling you Nandy atakimbiza. Nandy one of the best. One of the best Nandy. Mimi nakwambia siongei kwa chuki, mimi ni mtu ambaye nimenyoka.
Kwa naelewa. Kwa hiyo ukimtoa Vanessa ambaye ameacha muziki.
Hebu yule Zuchu unayemuona, yule Zuchu. Ondoa ile timu inayomzunguka. Ondoa ile timu inayomzunguka. Nandy ana timu gani inayomzunguka?
Kina Moko.
Sasa Moko ndo timu unaweza kufanisha na kina Babu Tale na kina SK Salem SK, kina Saidi Fella, wa kina Diamond.
Director wa kina Jose.
Hii watu wakubwa unaweza kufanisha. Na Zuchu kazungukwa na watu. Nandy kazungukwa na nani jamani? Nandy ni mkubwa.
Kwa hiyo tulipitishe.
Yaani mchukue Nandy yule mweke katikati ya Saidi Fella, Babu Tale, Sallam SK, Diamond. Jamani huyu mpelekeni sokoni. We. Ni hatari kubwa.
Hivi stories za Zuchu na Diamond Platnumz kwamba Zuchu ana ujauzito imetrend trend hapa katikati. Hii imekaaje?
Kwamba Zuchu ana ujauzito. Diamond sasa hivi amepoteza mvuto.
Zizi wa Diamond. Diamond amepoteza mvuto tena?
Amepoteza mvuto.
Diamond.
Nakwambia Diamond anatafuta jaribu, anatafuta tension zile kwamba watu waanze kumzungumzia na vitu kama hivyo, lakini watu sasa hivi wameanza kupoteza tension kwa Diamond Platnumz.
Kwamba tuseme ndo muda wake.
Hey, anguko la WCB.
Sio WCB, Diamond kama Diamond.
Nakwambia hivi, mimi nakwambia hivi leo Mr. Pimbi. Kuna anguko kubwa la WCB. Kwanza Diamond na wasanii wake na mameneja wake. Kuna anguko kubwa sana linawakuta.
Na stories za juzi.
Na nakwambia mfano mzuri wa anguko, Zuchu kaenda Marekani kaimbia viti, Mbosso juzi kaenda Marekani kaimbia viti. Anguko kubwa sana linakuja pale WCB. Ufalme wa WCB, ufalme wa Diamond Platnumz unaisha very soon.
Kwa Konde na baki juu.
Na dalili tumeshaziona.
Konde na baki juu.
Konde na baki juu wapi? Unamwachaje Chue? Unamwachaje?
Stilevo.
Unamwachaje?
Lakini Konde imekuwa kubwa.
Mwenye nitongoze yake. Mtu mwenye forever yake.
Konde imekuwa
Konde ndogo wewe.
Konde ndogo?
Ndogo.
Sio kweli.
Angekuwa analala kwa jembe ni jembe.
Ni lebo namba 2 lakini.
Analala lebo namba 2 kwa
baada ya WCB, Konde, hizo zingine zitafuata.
Kwa kipi sasa? Yaani Konde
muziki, ukubwa wa lebo, endorsement ya Harmonize anapata nyingi.
Ukubwa wa lebo Harmonize hana endorsement kama alizokuwa nazo Rayvanny.
Rayvanny endorsement gani zamani?
PM Beti. Baba, kuna PM Beti pale wa invest.
PM Beti mpaka leo hatuoni kinafanyika kitu gani, nini kinaendelea?
Nini?
Tunataka tuendelee kuona mwendelezo.
Anatimiza wajibu wake, unataka nini? Mwendelezo upi?
Mabalozi.
Mkataba hujavunjwa. More than 2 years sasa. Rayvanny juzi ametoka kusaini deal na Ziki. Alienda South Africa juzi. More than 1 billion. Deal la more than 1 billion. Au msanii wenu Mlatumbaku ana deal gani?
Mlatumbaku Konde.
Ana deal gani?
Konde si ana madili ya benki.
Wewe anajua tu kukaa na boxer. Dili benki zimeshakimbia. Anajua tu kuvaa boxer.
Hizi kaweka bango hapo single again. Yuko single sasa.
Hizo ndo dili hizo. Uone kama ni pumba hizo.
Ngoma hiyo na
Wewe mwanamuziki inabidi tuone mabango yako pale ulizoingia deals. Kama kina Rayvanny, tunakaa tunaona mabango yako umevaa boxer uko beach. Hatutaki kuona hilo, tunataka tuone deals zako. Wewe unaweka msingi wageni mara umeweka Kajala mara, hatutaki kuona.
Single again ni ngoma lakini.
Brother, ukizungumzia maendeleo development, hizo anazofanya Harmonize sio development. Ni kupiga hatua nyuma.
Msanii mkubwa lakini.
Wewe ni msanii mkubwa, tunataka tuone mabango ya kibiashara pale, umeingia ubia, umeingia wewe ni balozi na nini, umeingia dili mpya. Hiyo ndo development. Hatutaki kuona mabango mara umeweka Kajala, mara sijui ya msingi wageni. Hizo sio dili. Huko sio kukua kwa mwanamuziki brother. Kukua kwa mwanamuziki ni kusign deals tofauti tofauti. Ukitembea hivi unakutana na PM Bet ya Rayvanny, ukitembea huku unakutana na Zik ya Rayvanny, mabango yale Rayvanny. Huko ndo kukua kwa mwanamuziki.
Umeniambia Konde analala kwa jembe. Haiwezekani. Konde msanii mkubwa hawezi kulala kwa jembe.
Analala kwa jembe. Konde analala kwa jembe.
Anakaa hapo Konde Village.
Konde Village si ile ofisi?
Si ndo ghetto pia.
Wewe unafanyaje ofisi ndo ghetto?
Si nyumba ile.
Wale mabodyguard wanalala mle, unalijua hilo?
Mabodyguard wa Konde?
Mahouse girl wale watu wanalala mle. Ina yeye alale mle mle. Kukwepa aibu analala kwa jembe ni jembe.
Sasa hii mpya hii. Harmonize si kweli Harmonize alale kwa jembe?
Nyinyi hamna mafaili.
Msanii mkubwa aweze kulala kwa jembe?
Nakwambia hivi, nyinyi hamna mafaili.
Si range tunazionaga kazi paki nje pale tushaenda kufanya pale interview.
Range gani?
Season 1 and 2.
Zimebaki wapi?
Kwake pale Konde.
Zimepaki ofisini, sio kwake. Sema zimepaki ofisini.
Sasa hawezi kuwa na ofisi kubwa kama ile afu akose ghetto.
Wewe umeshaona Harmonize lini anasema I'm at home?
Si mara kibao Mwijaku tunamuona na show off pale kwake.
Konde Gang pale pale headquarter, sio nyumbani kwake.
Sasa kwa nini kuna sebule nini mjengo?
Ile ni ofisi bana, huwezi kufanya ofisi ikawa nyumbani, unajishusha. Yaani Face Media uniambie hii ndio ofisi yako. Na hapa hapo unalala. Na kushusha credit, unalalaje ofisini wewe msanii mkubwa? Alafu unajiita msanii mkubwa unalala ofisini. Kuna msanii mkubwa analala ofisini? Acheni bana. Hakuna msanii mkubwa pale. Huna dili, huna nini, unaishia kubandika mabandika mabango ya ajabu ajabu. Tuongee vitu vya msingi bana. Tuache hizi pumba pumba, tuongee vitu vya msingi.
Tuzungumzie mikopo. Haya, hivyo ni vitu vya msingi mikopo. Irene Uwoya, JB, Ray Kigosi ni wasanii ambao wamechota mkopo milioni 40 40. Kwa msanii kama Irene Uwoya inakuwaje anachukua milioni 40? Naamini kwa mtu ambaye anafanya biashara ana let's say ana milioni 200 kwenye akaunti, 300 na maisha anayeishi hawezi akachukua milioni 40. Let's say tungeona amechukua milioni 100, inakuwaje na imekaaje kwa wewe unavyomjua Irene Uwoya?
Serikali kuna utaratibu imeuweka kupitia hii mikopo. Si unanielewa? Na I hope kutakuwa kuna kima wamekiweka, ingawa hawawezi kutangaza, lakini nahisi kutakuwa kuna kima wamekiweka. Kama sio kima wamekiweka, watakuwa wameweka utaratibu tu kwamba bana, kwa sababu ukimruhusu kila mtu akope anayotaka, watu wengine hawatopata. Yaani umruhusu JB achukue bilioni 1, umruhusu huyu achukue bilioni 1, wasanii wengine watapata?
Kama Nyerere anaweza akachukua zote.
Ndio huyo sasa tapeli atachukua zote. Ndio maana nakwambia serikali itakuwa imeweka ili angalau kila msanii apate. Hata kama sio kila msanii apate, asilimia kubwa ya wasanii wapate.
Maswali yanagonga vichwa vya watu haya. Irene kwa maisha anachukua milioni 40 kweli? Tunajua maybe kwa watu wanavyoona live ma range yale wangetegemea hata JB anachukua mkopo labda hata milioni 100. Lakini kama unavyoniambia labda kuna kima, na ngoja tuone itakavyokuwa.
Of course kuna kima.
Kuna kima.
Serikali haiwezi kuruhusu huu utaratibu, wanaosimamia utaratibu hawezi kuruhusu wewe ujichukulie tu kiasi chochote unachotaka. Kila mtu ataenda atachukua B pale. Sasa wakienda watu watano, 6, 7, 10 wamechukua B. Hawa wasanii wengine watachukua nini?
Wewe pia ungeenda kuchukua hata 500.
Very soon.
Haujachukua bado.
Very soon.
Masharti hujatimiza
Nilikuwa niko busy na shoot brother. Lakini very soon utaona Mr. Pimbi na ametangazwa na hundi yake pale.
na utapostiwa. Mbona kuna wengine walikuwa wanakimbia zile hundi za kupostiwa. Unahisi ni aibu?
Aibu gani? Ni wajinga wanaokimbia hundi za kupostia, ni wajinga. Unakimbia nini? Serikali imeshasema mikopo kwa wasanii, wewe unakimbia kutangazwa.
Wanadai kwamba ni aibu msanii kama unachukua milioni 10.
Usikope sasa kama ni aibu, komaa mwenyewe. Kama ni aibu si ukomae mwenyewe usitengeze hizo milioni 40.
Wewe kama unaona aibu, achana na hizo milioni 40.
Kwa ni sawa tu kupigwa picha.
Ni vizuri na ndo sawa.
Inawezekana serikali inawatega ili wakija kukataa waonyeshwe bwana.
Ndio wasanii wanaongoza kwa kukwepa madeni na kukimbia, zile picha zitakukamata.
Kwa hiyo ni moja ya ushahidi.
Ule ni ushahidi, lakini pia inahamasisha na hata rais wetu mpendwa mama yetu Samia Hassan Suluhu naye anaona dhahiri shahiri kwamba vijana kumbe hela zinatoka na wanapewa, haziendi uchochoroni, watu hawali. Kumbe vijana wasanii wangu nimeweka utaratibu wapewe mikopo na wanapewa, hakuna ujanja ujanja.
Hakuna ujanja ujanja.
Sasa ukishapewa mtaani mtaani huko afu zinaishia huko huko, nani atakayeridhika kwamba watu wamepewa? Ule ni uthibitisho, na wengine wasioamini waamini kwamba pesa ipo na inatoka. Kwa hiyo ni kitu kizuri,
Ni kitu poa.
very good kabisa,
Nini ambayo ungependa wadau wajue na inawezekana hawajui kuhusu Mr. Pimbi?
very humble guy. Watu wananichukulia ni mropokaji, watu wananichukulia maisha yangu ya kwenye mitandao ya kijamii yako hivyo hivyo. Hapana, ukinikuta nipo zangu mtaani, nipo normal tu, na ni mtu ambaye napenda sana kukaa na watu, napenda sana kusikiliza watu. Sio mtu ambaye naweza nikaona simu nikaona message nikaiangalia. Hapana, hapana, sio mtu wa namna hiyo.
Unasoma message, unazijibu.
Yani vizuri tu. Actually mimi ni mtu ambaye ni mtu wa kijamii. Mtu wa kijamii ni yule ambaye anashiriki activities za kijamii, anashirikiana na jamii yake inayomzunguka. Una show love kwa jamii.
Ambao wamekuwa wakivimba hata kwa mashabiki zao pia.
Wajinga hawajui kesho yao. So namvimbia nani? Huyu unayemvimbia ndo anayeview content zako. Huyu unayemvimbia ndo anayelipa kiingilio kuja kukuona. So unamvimbia mteja wako. Stupid.
Tatizo hili.
Stupid, unamvimbia mteja wako.
Utakuwa upati hela.
Una akili. Mteja anayekusababisha wewe una kuna wasanii saizi wanalia, wakina Feruzi, wakina Daz Baba. Ni kwa sababu walifanya uzembe. So something like that. Muone Juma Nature anavyoishi na jamii. Akiwa na jambo lake linaenda. Ni mtu ambaye ni msanii ambaye hata kesho kesho kutwa anafanya show. Why? Kwa sababu ni msanii ambaye anaishi na jamii vizuri. Jamii bado inampa support kwa sababu inatambua mchango wake.
Juma Nature umemgusa, ngoja tumalize kwa hili. Juma Nature na mwenzie Temba pamoja na Chege wamerudishwa na P-Funk Majani ambaye anajiita TNC. Unahisi inaweza ikafika huko ambapo wanapafikiria sasa hivi na wanaweza kuwa wakubwa tena, au ndo wamekuja tu kuimba muziki kwa sababu wanaupenda na wafanye tu game
It depends na strategic plan zao, kwa sababu Juma Nature bado mwanamuziki ambaye ni mkubwa, mmoja wa wasanii ambao wakifanya show wana vibe, na mmoja wa wasanii ambao bado wanakubalika. Kwa hiyo kama Juma Nature bado anakubalika, kwa nini asirudi? Temba bado mwanamuziki mzuri. Ni swala tu la work plan yao, waiweke vizuri, waweke mikakati, mipango vizuri, na wao waache ule muziki wa kizamani, wafanye modern music, waishi kisasa zaidi, watafute vidrama drama fulani hivi ambavyo vitaendelea kuwa kipu midomoni na machoni mwa watu. Ndio muziki wa sasa unavyotaka
wanavyotaka waishi vile?
kabisa. So wakifanya hivyo watakuwa zaidi hapo unapowaona.
Swali ambalo pia siwezi nikaliacha na watu wangependa kujua. Mavokali yuko karibu sana na Rayvanny, wanafanya kazi pamoja kiasi kwamba watu kujua kama amesainiwa Next Level. Hayupo Next Level kwa mkataba. Stories zilikuja juzi kati kwamba amesainiwa WCB. Hii wewe unaizungumziaje na unajua vipi?
Mimi najua Mavokali ni mwanafamilia wa Next Level Music. Nikisema mwanafamilia, Rayvanny ni msanii mmoja wa wasanii ambao wana moyo wa kusaidia vijana. Kwa hiyo aliona bwana mdogo anafanya vizuri, akaona kuna sehemu fulani hivi mimi naweza nikamsupport. So amemsupport, ni kitu kizuri. Tunahitaji wasanii wetu wa Tanzania wawe na moyo kama aliokuwa nao Rayvanny. So amemsupport, ameshoot video na nini na vitu kama hivyo. Hajatangaza, lakini unaona amemshutia, amemsimamia dogo kila kitu, ngoma zimeenda na vitu kama hivyo. So tunahitaji wasanii wenye mioyo kama Rayvanny. Unaona msanii hata kama sio msanii wako, lakini unaona huyu ni msanii amefika sehemu, mimi nikimpusha atasogea. Ni jambo la maana sana. So Mavokali ni familia ya Next Level Music. Kwa amesaini WCB ama hajasaini, mimi sijui. Mimi sio mtu ambaye nipo karibu sana na Mavokali.
Kwa kuhusiana mambo WCB sio hauyaelewi sana. Unajua mambo ya Next Level.
Hayo ukiniuliza mchana kweupe. Usiku wa manane nitakupa data zake.
Basi tunashukuru sana kwa temu yako Mr. Pimbi. Unapatikana vipi kwenye mitandao ya kijamii yote?
Mimi natumia jina la Mr. Pimbi. Instagram, TikTok, Facebook page, everywhere napatikana kwa jina la Mr. Pimbi. So mashabiki zangu waje wanifollow, tuweze kupiga story, tubadilishane mawazo, lakini waone fakti za Mr. Pimbi. Lakini mimi niwaambie tu kwa wale mashabiki wanaotukana wakidhani mimi nawachukia, mimi siwachukii, kwa sababu naelewa mashabiki ama sisi binadamu tuko aina tofauti tofauti. Yupo mwenye hulka ya kutukana, hata kama umefanya jambo jema anatukana.
Endelee kucomment.
Na ndio maana wewe ushakuwa na demu, unamnunulia kitenge anasonya, anatamani isiwe kitenge,
iwe gari,
iwe gari, lakini haimaanishi kile kitenge hatokitumia, atakivaa na moyoni muoni atashukuru, ila wakati unampa anasonya, ndio nini, mimi nilijua gari, rohoni mwake anashukuru hata kile kitenge ulichompa.
atakivaa,
So mimi natambua mashabiki wapo ambao wana hulka ya kutukana. Kwa hiyo wote mimi nawapenda, siwachukii, ni mashabiki zangu na nawakubali, na ndio maana wanatumia bando lao, wanatumia muda wao kucomment, kulike na vitu kama hivyo.
na unawakubali
Kwa hiyo mimi nawashukuru sana mashabiki zangu, siwachukii.
Negative na positive zote zinaruhusiwa.
Zote zinaruhusiwa. Mimi nashukuru sana, nashukuru media zote, Face Media. Thanks very much.
Bwana asante pia. Bwana, hii hapa ni Face na mimi ni Prince kama kawa, kazi yangu ni moja, kuhakikisha kwamba nakupa info na update zote za kiburudani. Nilikuwa na Mr Pimbi kama kawa, tukupiga story mbili tatu na kuchambua masuala yote ya kiburudani. The way umevyoona hapa tumechambua mpaka mikopo. Kama wewe ni msanii basi mkopo pia unakuhusu. Nikwambie tu Sapo Products na washikaji ambao wao wanatengeneza keki na wanakupa choice ya kuweza kuchagua decoration pamoja na test ambayo wewe unaitaka. Mimi naitwa Prince, endelea kunicheck kupitia Face, Instagram, Twitter pamoja na Facebook, zote ni Face Media TZ, lakini YouTube pia ni Face Media TZ. Niko na Rami Director nyuma ya kamera kama kaa.